Kwenye haya maisha nataka ujue kuna mabingwa wa kuombea watu mabaya, kuna mabingwa wa kuloga, kuna mabingwa anacheka kwa nje lakini ndani chawi namba moja, na ana CV na ana ushuhuda wa kuloga. Na zama tulizonazo, kuwa mchawi sio mpaka uwe na matunguli, lakini ukishaona unakasirika mwenzako akipata, wewe ni mchawi, ulichokosa ni matunguli. Ukishaona jina la mwenzako limetajwa vizuri unanuna, wewe ni mchawi, umekosa matunguli. Na wachawi wamejaa. Na mwingine ni huyo ambaye unajua ni rafiki yako, mkiwa naye anakusifia, lakini akiwa pembeni na wewe anakung'ong'a, anakuombea mabaya. Kasome habari ya Balaam na Balaki. Alienda kutafuta msaada wa kichawi kwamba njoo unilanie watu hawa, labda nitapata kuwapiga na kuwashinda ili niwafukuze. Mwaka huu yeyote anayetafuta msaada wa uganga na uchawi ili kuloga maisha yako, kuzuia baraka ya Bwana ambayo Mungu amekusudia kuiachilia kwenye maisha yako, mwaka huu tafanikiwa kwa jina la Yesu. Imeandikwa, hakuna uganga wala uchawi juu ya Yakobo. Na habari zako mwaka huu zitasemwa, na jina lako mwaka huu litatajwa. Hata wakilala wanaloga. Huu ndio ule mwaka ambao hautalogwa, hautalogeka, hautarudishwa nyuma. Huu ndio mwaka ambao hakuna uganga wala uchawi utazuia baraka ya Bwana kwenye maisha yako. Na kama maandiko yanasema Bwana anaandaa meza mbele yetu machoni pa watesi, ninakuombea mwaka huu Mungu akuandalie meza machoni pako mbele ya nani? Na akupake mafuta kichwani pako mwaka huu machoni pa waliolala makaburini wanaloga, ili wapate kujua kwamba hakika una Mungu asiyelala, una Mungu anayejishughulisha na maisha yako. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.